Watu wanateseka. Hai usha mchungaji ndene kindu. Ndene kipao cha malombi. Naye njangara ngera ye. Pengine usha ndugu ngera ni msabi ngera. Maanake ulipeleka maziwa kwa mchungaji kwa sababu yale maziwa mlipeleka, maagano yake inasema ipelekwe kwa Mungu. Wewe unapeleka kanisani. Ekuchagu ya lake iko kwa ng'ombe ya kuduka. Maana mizimu inauliza huko bisika. Takabona kudisikiele agreement ya mzee kwa ki kuko naye. Unanipata sasa? Sasa niko bando vya teseki. Na ndiposa unakuta mambo mengi sana ya Mungu ambayo ukisoma Biblia. Ukisoma Biblia inasema kwamba msiabudu miungu. Na hiyo kitu kwanza ndio inachukia Mungu. Hiyo kitu ilifanya watu wengi wakufe Misri. Sasa mwende liko Misri, ndedeka Kenya. Tunaona vile vifo viko. Wengine wanauliwa na mizimu. Unaona madhabahu kama madhabahu za zamani, kulikuwa hakuna harusi. Haleluya. Kulikuwa hakuna baba mbili oduko odukwa. Wewe mwenye chawe wanda kuluma mtu mgongo. Haya. Nyanya ya pili ndio hivyo hivyo. Nyanya ya tatu ndio hivyo hivyo. Nyanya ya tatu ndio ikakuja kimbolo sasa. Okay bwana enda kwenda kwa mwana yeye. Maana kwa kwenzo mpango ni baba kaenda he. Lekale kora tai yake ge. Kamrogo bodu komsekea na kumzera nsindikiza. Hayi wa mzee duko kasawa. Na kwenda kwa sina mada sina bana. Hai nsindikize da. Na ha shafika kwa nyumba karibu dakika kidogo yule nyanya atakuja. Bada. Mpango wa wada. Wa wada huyo andenya. Oh. Ai pale mko sindimanda baba karibu. Ngera kwa shama bunde. Sasa utashinda pale niko kidogo maana yule mama ameingia kuna kitu amekufungua. Atakubona mafunde sawa sawa. Na kocha zilana. Vile mshila kwake tayari aka. Ndakobe mera mafuta. Ai. Enda kujimisha. Kujimisha tu. Na uone basi. Tashinda kwa paka jioni. Na walalehe kwa mwana digorencha mzee dunia usiku mawapa kwa fulani kwa fulani. Okay sawa. Sasa babale cho pande oko mbulinde kulala nyana kindo na inge ah. Sasa unabeba unaenda kulala na yule nyanya.
Hi, you.
Sasa
Eh?
he kwandalala na kunyisha baba. Mimi taudeda nyege na kino na connection. Ekuvuka asubuhi hai kwa bona hata ni kwa koko.
Oh my.
Eh? Sasa wala watu walishikwa na hizo ataka. Wakati ameanza kuzeeka anaanza kuchanganyikiwa. Hata akiwa na miaka 35 mtu asika ngeta ni pesa nya wala galo. Hai. Nasigie magome nya nanu anibia. Ha? Kama mama mwingine wafungwa mshipi. Wagwa kwa ikiria ho, wagubika mbeni woru. Wafuma shali ubuya wakema, wabudu kando niki. Hachoka, choka. Choka yafuma hao. Heba ni peo kuni mshipi. Bwana sasa anaanza kufanya nini? Kuchanganyikiwa. Kuna mama mmoja alikuwa hapa chini. Sasa sio wakusanya vilambo na kuingiza magunia. Anaingilia kwa msitu. Hiyo akala msabo. Kwa gosi kwa bika miaka mtongo mnyanya kwa kwenda hao. Bamzeni bantu bako bafi kwenda hao. Sasa ndio anaanza kukumbuka huku. Sasa watu wakati sasa watu wanakuja sasa kufanya zile harusi bila kuvunja zile madhabahu, zile harusi haziwezi kaa.
Maana kulikuwa hakuna mambo ya tongozi, takutongozi mwana baka mpaka uzoe kuchora chora ndonyo. Ilikuwa hakuna, nsaki panga. Pap. Boma la kakasi. Sasa nenda kafundisha siku moja, tabu ningeniko ndo rabeka, Paka yale madhabahu ground paka muiangamize. Ndio mweke msingi sasa. Bwana asifiwe sana.